Hello and welcome to Amaica Live. I'm your host, Faith Shikanga. Now, today we are very privileged to be met by an aspirant of Lulu Ward. You might be wondering, what am I talking about? Naongelea nini? I'm just talking about Lusheya Lubinu Ward. Karibu sana.
Nashukuru.
Uko salama?
Niko sambamba.
Yeah, so pengine for those our viewers pengine wenye hawajui jina yako, you can just introduce yourself.
Jina ya ground ni Inyundo. Yene. Inyundo yene. Hii ni hama sasa.
Kabisa.
Nagonga ikiendanga, umeelewa?
We. Uh-huh.
But sasa my official names are Clifford Waswa Agita.
Clifford Waswa Agita. Yeah. So, yeah.
Hiyo ndio jina sasa. Ile ingine ni ya ground.
So nisitumie hata nyundo.
Tumia Inyundo ndio poa.
Kabisa, hata mimi acha tuende na flow ya nyundo. Juu hiyo nyundo ndio he's about to tell us ni nini yeye anataka kupiga kabisa kutumia nyundo.
Inyundo. Kutoa bad governance toke hapa.
Okay.
We just want to lead tu vizuri. I don't know.
Kabisa.
Sijui venye nitaiput, but I just want something to work.
Sawa. So unajua nilikuwa najiuliza hiyo nyundo na nini, but I think hiyo nyundo ni ya kutoa bad governance. The way he has put it kabisa. So nataka tu kujua pengine you are a very young person and umeonyesha interest kuvie as an MCA in Lusheya Ward.
Yeah.
So ningetaka tu kujua ni nini this one thing enye imekucompel sana ku get into politics, especially kwa hii ward yenu.
First of all, I never had nini ya kuwa politician.
Oh.
I never had before.
Okay.
But sasa hiyo kudanganya danganya, nimeona hizo vitu. No wonder I came with that slogan. Hii vitu watu wanadanganya danganya kila mtu, everyone tunakuwa detached na like politicians wanakuwa detached na watu hadi sasa wewe pia ukitaka mtu anaanza kulink venye utakuwa.
Kwa ground. Si, uh-huh.
Unaona? Like hata it's not long ago, si hapo umeniambia tunaingianga na tunatoka.
Yes, si ndio?
Yaani it's a trend.
Ni kitu imekuwa.
Sasa hii hama ndio sasa inatoa vitu kama hizo. Sitaki tu like let us just lead. Unaona hizo stories za kama notion kama zile za karau. Ukiona karau unakimbia kama ni kama si mwanadamu.
Kimbia.
Ndio hizo tena zimenarrowiliwa down to politicians.
Kabisa.
So we want to remove such notions.
Yeah.
Tunataka tu to lead to, I don't know, to lead to poa.
Yeah.
Haya, tukirudi nyuma hapo nilikuwa nimeshow initially si kuanga na story za kukuwa politician.
Politician.
I used to do tournaments. I used to visit people, like tu kukaa tu.
Yeah.
So kitu yenye ilini inspire sana, yenye ilifanya nika freak out ni huyu the current MCA.
Kabisa. Oh, yeah.
Like he was a good bestie.
Okay, yeah.
Timothy Wanzete.
Okay.
Alikuwa best mpoa sana. But sasa venye alinitoka ndo nilifeel sasa ile haya, hivi ndo mwananchi ana feeling. That was the closest nini after Salasya, the closest politician nilikuwa close. But venye alinitoka nikasema haya, kumbe hivi ndo mtu ana feel.
Ukafeel kama iko related.
Na sasa nikasema huyu mwananchi common hivi ndiye ana feel.
Atafeel, ehe.
Eh? Hapana. Nikasema I'm going for this thing.
Yeah.
Kitu yenye nilifanya sana nilikuwa nasema kama ukipata hizo matomo tulikuwa tu ni fun for fun ama kwa kupeleka tu watu pamoja. Me I was one person who could wake up na niseme tu, si December ni nifanye tournament. Like tu watu wakicheza pamoja una feel tu kuna hata kitu tu fulani unasikia tu poa. Unaelewa?
Inaleta wasee pamoja.
Unaona mama wako pale wanashangilia. Sasa
Hata bees zina thrive.
una get sasa hiyo ndio vitu zilinipea motisha. Sio Kiswahili.
Yeah.
Ndio zilinipea motisha tu ya kukua kuvie.
Kuvie.
So I decided if I can pull this, so then let me pull it in a different way. Umeelewa? So I think I've answered that question.
Yeah, very true. Na sasa, okay, speaking about the current MCA, how would you rate him? Una feel amechapa kazi ama unaweza mrate aje?
I wish angechapa kazi. I wished. I hope ni nyingine. I wish tu angechapa kazi.
Okay. Una
Sahii kama tukuretiwa, I think hata niliona hizo vitu zinakuwa za Synovate whatever. He was rated third last.
Yo.
Umeona? Na ukipata wase kama hao wana kurate kitu kama third last, then out of all MCAs in the country, wewe uko pale third, then it speaks a lot.
Kabisa.
So sorry to say, sipendangi kuongelea nini sana, but allow me just talk about him. Huyu ni msee mwenye aliruka watu. Aliingia pale na watu walikuwa na expectations, but he went akafanya the opposite.
People.
So huyo ndiye alidefine a true Kenyan politician. Na watu sahii hata sidhani kama wanaweza hata akisimama sahii hata anafukuzwa hadi kwa matanga, unaona? So you can imagine that situation. For me, mi nataka tu niende pale tukue tu hivi venye tukaa hivi. Kwani what is leadership? It's only that I'm wakilisha you someone. Umeona? It's just
Kuna officiality fulani hapo, protocol.
kama hivi tu iko iko kama iko na kwambia yenyewe, hata ukiona inaweza kwetu.
Bye.
Unaona? Hivyo tu venye PK alikuanga before vitu what happened. Venye tu alikuanga tu kitambo.
And I'm glad hapo before venye PK alikuanga, una feel saizi amechange?
Yeah.
Hii mazali because ideally wewe ni kama utakuwa in the same nini, mko in the same sub county na yeye. Una feel ali change venye?
Yeah, amechange kidogo. As a friend, but sasa si mtu wa kuadvise. Asikii. But he's a friend, niko sure mimi nikimpata namwambia tu. Mwambia ground iko hivi, watu wanasema hivi. Na wewe mwenyewe unaona umedetach kidogo. Amechange kidogo. Hope ata change for better sasa. Kama atatusikiza.
Yeah, hopefully. And mi napenda tu the fact that umemention venye umse saizi una feel you're very dissatisfied with whatever he's doing and in so many areas. Tuanzie tuna water scarcity. That is one thing nini ward people wamekuwa very loud about. Water scarcity and of course the delay of bursaries. Wewe kama hopefully the incoming MCA, how do you intend to tackle? Tuanze tu kwanza na delay za bursaries. Hiyo ndio kitu most parents wanapiga kelele about. Utadeal aje na hiyo issue?
Naona kuna huku ndani sijaingia, lakini at least niko na knowledge fulani. That for something to happen, hata tu barabara kujengwa, it must be consolidated. Umeelewa? Hakunanga mtu anaamka. Sasa hiyo ndio inafanyanga tunakaa uongo. Unajua mimi nitaenda pale, God forbid, kwa matanga. Hii barabara nitajenga. Unaongea na ije kwa consultation.
Ndio.
Umeelewa? Hii barabara. Na hakuna government whether kama unaweza kuwa na hiyo evidence uniambia hakuna any government that works without something being consolidated kwanza. Umeona? So if we work with that, I don't see kama tutakuwa na any hardship ya kulive. Umeona? So kurudi kwa question yako
Yeah, so yeah, delayed bursaries.
ni I want to talk about something what people do and they don't know they're doing it in a wrong way.
Okay, enlighten us, please, tuambie.
Same thing yenye nimekuambia, kutenga na kuenda.
Kutenga na
Siku hizi ni kutenga na kuenda.
na kwenda, si kutenga na kufanya.
Hiyo vitu zina fuck watu mbaya sana. Like what is he saying? Hii barabara atajenga aje? Sasa unaona kama politician wengine huko home wenye sitaki kutaja. Not politicians but aspirants. If you follow my nini sana, nikiwa kwa public events, mimi siongeleangi mtu. I don't talk, I just talk about me. I want to do this if I get chance. Lakini siwezi ngaenda pale ati hata Timo namjua ni best yangu, lakini siwezi mchoma ati pale. Ah, wewe kwenda ufanye. No.
Okay.
Hiyo si politics. Politics sasa hizi na change sasa hivi. Enda pale wewe sema, by the way, barabara yetu ni venye sina uwezo. But I think nikiingia pale hii kitu nitaijenga. Unaona? But for now, I only want chance mniweke pale kwenye niko na uwezo ya kufanya hiyo. Sasa ndio unapata hiyo inasema bursary.
Delayed bursaries, transparency pia.
Unapata no transparency definitely.
Kwa sababu wana complain sana as the students wenye wako very much in their need, they don't qualify for that, and instead inaenda kwa wale wenye they are a bit stable, they're not badly off.
Hawapati.
That is the main thing enye most parents are complaining about.
There's one thing on that question that I should tell you. I think the general thing ya hiyo swali, tunataka kutoa bad governance. The moment tuna do away with bad governance, tutakuwa na watu true na watu transparent. Mtu tu mwenye Fei, hii bursary ni yako.
Yeah.
Yani why should you say utoe upe mtu?
Si ndio?
Yani tunataka tu hiyo transparency. So kwa hiyo question yako, I think ni transparency ndio inaweza kusaidia. But for now you can still talk about it, can talk about it. Nothing will work without transparent leader.
Ni sawa. It's okay. Sasa tukimalizia tu, maybe that long term, your long term vision for people of Lusheya Ward. Ile yenye unaona tu unapiga picha unasema tu in kitu like 3 years time nataka niweke Lusheya Ward hapa hivi in terms of education, in terms of hata water scarcity is another big problem huko.
I have two things. One, health.
Yeah.
Two, education. Nikiingia pale, I want that ward to be rated at the best educational and health wise. Watoto wa, nini wa what you call, wananchi wengi, parents wanasuffer sana juu watoi food, no food, watoi like wameachilia watoto pia, si kupenda kwao kuachilia hapo, but sasa hawapati chance ya kufanya kitu yenye wanatamani kufanya. So to me, mi nikienda pale, mi nita make sure this lady, this father ako na access ya kitu yenye anataka. I don't know how I do it, but that's what I'm going to
Now, there is this one statement yenye nakumbuka Eric Omondi alisema when people were asking him kama unataka kuko, then akasema this one thing: "Sijui nini iko kwa hizi parliament, sijui nini iko kwa hizi corridors za senator, ndio the moment mtu akiingia huko ndani, however close people were, I don't know what normally happens but they tend to change. Ni kama it's a completely different person."
Naitanga ufala.
Okay, unatupromise nini? Utakuwa compromise because with the county government that's a whole other thing. Uta represent the true need of the people?
Sorry to say, kutumia hiyo jina ufala. Hiyo ni ufala. Hao watu wanafanya hizo vitu, hiyo ni ufala. But then kirudi nyuma kidogo, nimekuambia exposure. Kuna, okay, you can't help everyone, but at least you can do something for 90%. Whatever somebody needs ama chenye according na hiyo situation. You can't help everyone. So tuseme sahii venye umenienjoy hapa ati unaika wewe ni Fei.
Nikakwambia saizi mimi ni mfei, ukiona tu miss call yangu saizi ushaingia six.
I think sijakuwa hapo, lakini mimi conscience yangu inaniambia nikiingia hapo, hii namba siwezi nikatoa tu, nitapea maybe my PA. Naona receive calls. Of course if you entertain pia itakuwa mbaya.
Si ndio?
Na ukisonga, so tuseme mtu kama Ruto angetaka kushika simu ya watu sasa angekuwa
Hiyo haiwezi.
so at least hii namba inajulikana, give to your PA handle. Wewe kuwa na vitu zako private basi, but make sure unadeal tu na watu. Sasa hizo vitu zikupe kiburi na sasa wewe ndio huyo gari imetint, sasa muongeza tint ingine. Sasa hata sasa hiyo sasa hata Kakamega si mahali sasa watu wako umeenda, unaweza kuwa umeenda umefungua kioo hivi, no, foolishness.
Una wewe mtoto mbali. Nice. Okay. Well, then Mabita Mungu, umesema that is some level of
Exposure na kukosa exposure. Unajua kuna wasi wana vibe kwenye mimi naangalianga hivi, so ambiangi tunaangalianga hivi na nasema, okay, God forbid, huyu mzee atakuwa hata milioni sasa ti
Una feel it, huh?
na feel tu jamaa na feeling hivyo, lakini sijui huyu akipewa hata tu milioni 1 na unajua ukiingia pale ina 400 milioni kadhaa, so huyo milioni 1 si hata chizi ama si ataenda tena na Mombasa kama ameendanga.
That's okay. The first time, eh?
Yeah, so exposure inasaidia na exposure itafanya uachie ufala yenye unasema hizo vitu unafanyia watu.
Yeah, very, very true. Now kuna parties zenye sasa saizi we almost have like 20 parties zina springing up by every single day, una feel kuna party fulani imeformiwa. So nataka tu kujua wewe as an aspirant umejialign with which party ama you intend to vie as an independent candidate?
I think nimejialign na party moja.
Ipi hiyo?
Me inaitwa Me Party.
Okay.
Me Party ni mimi tu. Party itaanza hivyo. Sahii tuseme SHA haiwork, si ndio?
Not, yeah. Yeah.
Then haiwork, si ndio? Then you are there, si leader wako ni wa leader wa hiyo party yako ni, unaweza taja mtu?
It's okay.
Sitaki.
Sijui nitaiframe aje. Okay. Every parties have leaders.
Yeah.
And watu wengi wenye wameunda parties wako kwa government sahi mostly. Sasa hivi venye tulikuwa tunasema sasa SHA haiwork. Wewe you're there 2027 campaigning that chama na unasifu ule jamaa mwenye alikuwa kwa hiyo government, I mean kwa hiyo government, inafaa umsifu. Imagine inafaa umwambie, "Ah, sasa unaona SHA inafanya kazi."
So
You can imagine that level of danganya. So what is a party?
Hautakuwa independent with your
I don't want, I'm sorry to say, sitaki tu party. Nataka tu nita face mtu hivi nimwambie, "Cheki. It's either you elect me ama tuendelee kusuffer."
Nice. So wewe kama Gen Z, okay, let me just categorize you as one. Kama Gen Z, it is very clear for us to reach that point yenye people now want to seclude themselves from the government. Watu wanakaa kama kuna issue ya tujenge hosi yetu. It's clear that we are very dissatisfied with the government. Wewe una feel aje with this thing? Is it the way to go? Juu it's like mtu alikuwa anasema it's like part two of demonstration hiyo ya kujenga hospitali yetu. Ni kama part two ya maandamano.
Ya maandamano ingine.
Eh. What's your take on that kama Gen Z?
I think My take on that ni we are doing things in a good way venye zinafaa zifanyike. Unaona hiyo ya juzi yenye walienda kusaidia mtu huko, Was it Kiambu ama wapi?
Yeah, very good.
Somewhere in Kirinyaga or something.
Yeah, somebody may have an eight die.
Did we have any party?
But people streamed, watu walijaa.
Thank you. So for me, we niambie sahi party itanisaidia nini? Should we still want to honga watu ndio watupigie kura? Why? Unaona kuna ka revolution fulani kenye kanatoka kwa hii country yenye watu wa understand that watu hizi vitu za machama zitakuja isha. Itakuja itabaki kama Rwanda. Najua tu ni Tanzania ameenda pale.
So solo.
Yeah. This is the party ya nini?
Okay.
Yeah.
So we are on the right track.
Very.
Tukiamua tu ku seclude ourselves, watu wa kama kusaidiana.
We are on the right path.
Okay.
Yes.
So nice. Now, even as we wrap up, nataka tu uangalie kamera, then you talk to that young person who is equally interested to get into politics. Alafu pengine maybe ana feel maish isha kwa zile za, maybe I don't have the capital needed, pengine I'm not that moneyed. Muongeleshe tu, mwambie one word.
Mwambie hivyo. Huyo jamaa mwenye anataka kuvie, come out and do it. Kuja tu sahii, hakuna story ya do, hakuna story. Sahii we are selling ideas, not even selling, implementing ideas. We want to implement ideas that have been there for so long that have never been implemented. Tuache siasa ya nitaamka nitajenga. Wewe utajenga wewe kwani? Do it. So mtu mwenye ako pale home asiji diminish kama don't diminish yourself ati sijui ni nini.
Yeah, you
Come, kujeni tu to change country. Come change this country for better.
The better.
Come to join.
There you have it, folks. If you're a young person, it says that take that bold step and get into leadership. And you don't necessarily have to have a certain amount of money. Now, this has been very educative. It's as always, it's not really an interview. It's a way of you to learn something very new. And I hope the same has been applied to our viewers. I've been your host, Faith Shikanga, and always stay tuned at Amaica Media for the latest happening. Thank you so much for tuning in. Bye. Kokoa.